Swali siku moja, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaeleza kwenye Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameshaainisha katika nini hadithi zake kwamba wanaume watakaoingia peponi watapewa mahurul ain au hurul ain. Je, wanawake nao watakaoingia peponi ambao duniani huku hawakuwahi kupata nini? Kupata wanaume, hawakuolewa, watapewa nini? Sijui mashehe, swali nafahamika vyema. Yaani wanaume watakaoingia peponi wanapewa wale wanawake wa peponi wazuri mno, shekhe yao. Na kama mwanamume ameoa wanawake wawili mathalan, mwanamume kaoa wanawake wawili na wanawake wawili hawakuolewa wote katika maisha yao, basi atakuwa nao peponi ikiwa hawa wanawake wawili wataingia peponi. Na mwanamke naye akiwa yeye ameolewa na wanaume wawili au watatu mathalan, na wote wanaume wale wakaingia peponi na yeye akaingia peponi, inakuwaje hukumu yake? Atakwenda kwa nani? Nadhani kuna kauli mbili, lakini kaulu rajih, kauli iliyokuwa na nguvu ni yule mwanamke atapewa hiari katika Baba Farida na Shehe Hoza, amtaka nani achague. Akiangalia mapenzi ya Baba Farida alikuwa mazuri, Bwana Hoza inakuacha mwanamke huyo. Lakini swali likaja hivi, huyu mwanamke ambaye hapa duniani alikuwa mwema, lakini hakujaliwa kupata ndoa, naye inakuwaje? Kwa kweli mashehe, kutaka kuonyesha kwamba wanawake kuolewa ni muhimu sana katika dunia hii, ni kwamba hazijakuja aya wala hadithi swariha wazi wazi kueleza kwamba wanawake wakiwa wema duniani na wakiingia peponi watapewa wanaume fulani peponi. Hiyo hadithi huwezi kuikuta. Utakachokikuta katika sheria utaambiwa kwamba peponi hakuna ubachela, yaani kila mtu atakuwa nini na mkewe na mumewe. Imekuja hivyo, wala hatujaona idadi ya wanawake labda watapewa wanaume wangapi. Haya tumwacha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wanaume tuambiwa mwanamume akiwa ni shahidi atapewa wanawake zaidi ya 72. Hadithi hii imekuja 72 ya Tirmidhi, 72. Hawa ni wanawake hawa, mbali na wale wa duniani aliokuwa nao. Kama duniani alikuwa na wanne na wanne wote wakawa ni wacha Mungu na wameingia peponi, atakuwa nao kule, ikiwa hawa wanawake watampenda kama hawakuolewa na Ba Farida na bwana Hoza. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza katika zile mbili ambazo nilisema shahidi ya nini anazipata, atapewa shahidi malipo hayo ya kupewa wanawake au 70. Lakini kikubwa zaidi mashehe, shahidi huyu atapewa nafasi ya kuwaombea watu 70 min akaribihi, ambao wako karibu na yeye. Ataombea nafasi, atapewa nafasi ya kuwaombea hawa. Hawa ni sharti kwanza wawe ni Waislamu, sio washirikina, ndugu zake wa karibu au watu wake wa karibu. Haimaanishi ndugu yako labda, la, mtu wako wa karibu duniani mlivyokuwa mnaishi, ukampenda kimahaba, kama amehukumiwa kuingia motoni na yeye si mshirikina, basi wewe utapewa nafasi kuwaombea watu 70 waondolewe motoni waje peponi kwa sababu yako wewe au maombezi yako wewe. Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa sana ambayo anaipata nani? Anaipata shahidi, mashekhe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aeleza kwamba mtu anayekufa shahidi anapata miongoni mwa fadhila hizo, na yule mwanamke ambaye aliyemkubalia Baba Farida aoe, aliyemkubalia shekhe wangu Jumaa aoe, aliyemkubalia mtu mwingine aoe katika wanini, katika nini, wanaume zake, alikubali akaridhia aoe mke mwingine, basi atapewa malipo hayo. Mwana fadhila hizo. Sisi hapa tumetoka nyumbani, tumekuja msikitini, tumepoteza muda wetu, yeye kasubiri tu, subira yake tu, Allah subhanahu wa ta'ala anampa hayo malipo. Hii ni fadhila kubwa mno.
Lakini vile vile tuliangalie katika sura nyingine, mashehe, muone kwamba wana haki hawa kina mama wapewe faida hizi. Faida gani? Wapewe faida za kuwa hao ni mashahidi. Tafahamu, Muislamu anaruhusiwa kuoa ndugu. Ina maana umeoa mke wako na mke wako yule ana ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Mke wako ukamwacha. Utakapomwacha mke wako au mke wako amefariki, sheria inakuruhusu wewe kuoa yule ndugu yake, ima dada yake au mdogo wake. Inafahamika vyema, sheria inaruhusu. Uharamu ni kuoa kwa pamoja. Tumeelewana eh? Lakini pia sheria hii yaruhusu Muislamu kuweza kuoa shangazi wa mke wake baada ya mke wake kumwacha. Pazito, shangazi yake baba mmoja mama mmoja na nani na mke wake aruhusiwa kuoa. Lakini pazito zaidi, na mnaweza mkafunua vinywa vyenu vya midomo, anaweza pia kumwoa mama yake mdogo ambaye ni mama mmoja baba mmoja na nani na mama wa mke wake. Hapa ni pazito sana. Narudia tena, narudia tena, sheria yetu ya Kiislamu inaruhusu Muislamu kuoa mama yake mdogo mke wako uliyomuoa baada ya mke wako kumuacha au mke wako kufariki, unaweza ukaoa. Wako wengi, mengine nikiongea mnaweza mkashangaa sana. Sasa hebu sasa liangalie hili, liangalie, umeoa mama mdogo wa nani, wa mke wako, baada ya kumwacha mke wako. Huyu mke wako ni lazima aikubali amri na awe na subira. Ina maana kuna ugumu sana Muislamu au binadamu kulikubali hilo. Sasa ule ugumu ule ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa fadhila hizo kwa yule mwanamke ambaye atakayekuwa na subira katika hali kama hiyo. Ni jambo zito mno mashekhe, zito mno, uzito wake hauna kifani, zito mno. Kwa hiyo nitaka tuifahamike kwamba hii ni miongoni mwa faida kupata fadhila za hija na kupata fadhila za shahid, kwa sababu kuna siri katika hilo. Tukiingia sasa katika zile faida za dhahabu, mashehe, hakuna jambo la dhahabu zaidi la thamani zaidi kwa Muislamu kama kuweka nia kufanya jambo la kheri, hata kama lile jambo hajalifanya. Yani aweke nia, Ramadhani inakuja hii, basi mimi nitafanya kadha, nitafanya kadha, nitafanya kadha. Akiweka nia hiyo kwa ikhlasi kabisa, alafu asifanye kwa dharura za kimsingi au akafa, analipwa kikamilifu kwa yale ambayo aliyo yanuia. Niyatul mu'min khairun min amalihi, ni hadithi shawahid, lakini twaona kwamba shawahidi zake zimethibiti katika kuthibitisha hilo kwamba nia ya muumini nia yake ni bora zaidi kuliko nini? Kuliko yale matendo yake muumini. Muumini akiazimia leo usiku nitaswali, nitasimama usiku alafu niswali rakaa 20, nisome Qur'ani juzuu 2, akatia nia hiyo, alafu usingizi ukamchukua, hakuna shaka atalipwa yale malipo kiukamilifu. Kiukamilifu kisheria, si kiukamilifu kimatendo. Kisheria vipi? Kisheria kwamba anayeswali rakaa mbili apewa nini? Anayeswali rakaa mbili ni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwa ikhlas. Anayeswali rakaa mbili kwa ikhlasi kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia madhambi yake yote yaliyotangulia. Ashurahu wanena madogo madogo, taban, yakiwa madogo yakiwa makubwa, lakini kafutiwa nini? Madhambi yake. Kwa hiyo nia yake ile inampelekea yeye kufutiwa nini? Madhambi kwa ukamilifu. Lakini lao kama mtu atasimama ataswali, anaweza akakosea kuswali kwake, akakosea, akaja ibilisi kamtatiza, akafeli, ndio akasema ni khairun min amalihi, ni bora nia yake kuliko nini?
Kuliko matendo yake.